Bwana asifiwe. Na mimi hapo mpia hawapo. Hapo watu ambao sio wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu atupe unyenyekevu kwa sababu unapokuwa mnyenyekevu Mungu atakupa neema. Kwa hiyo kiburi kinaondoa neema kwa watu. Kiburi kinasababisha watu wasiwe na neema ya Mungu katika maisha yao. Neema ni uwezesho wa kimungu kwa mtu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na kiburi inamaanisha anakosa neema. Kwa kama mtu anakosa neema ya Mungu inamaanisha hawezi kwenda popote. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutaangalia kwa sababu uendelevu kwenye kuomba. Kila mtu hapa anaomba eh? Lakini sio kila mtu anaomba kwa unyenyekevu. Anaomba kwa uendelevu. Watu wengi huwa hawana uendelevu kwenye kuomba. Biblia inasema dumuni katika ufalme kuomba. Kudumu. Bwana asifiwe. Kitu ambacho nakifanya kwa kudumu kwa uendelevu ni kufanya kupumua eh. Hata ukilala wewe unapumua. Yaani ukisha kupumua unakufa. Kwa hiyo kudumu maana kitu ambacho cha maombi maana unapoendelea kuomba ndipo unapoendelea kuishi maisha yako yanaendelea kuishi. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuomba ni kama kupumua. Ukiacha kuomba maisha yako ya kiroho yanaanza kufanya yanaanza kufifia. Kile kitabu cha Yakobo 4:2 kinasema hamna kwa kuwa hamuombi. Yakobo 4:2 baba. Anasema hamna kwa kuwa nini? Hamuombi. Kwa watu wengi hawatakuwa na hatima njema kwa sababu ni wavivu kwenye kuomba. Hawaombi, wanakula wiki nzima, wanakula mwezi mzima, hawafungi, kwenye mikesha hawaendi. Mpaka wanalazimisha kumuomba, mpaka wambembeleze kwamba njoo uombe, njoo ufunge maisha yako haya. Funga na kuomba. Bwana asifiwe. Hamna kwa kuwa nini? Hamuombi. Kwa matokeo yale ambayo unayataka kwa Mungu, protocol ni kwamba lazima uanze kuomba. Mungu anafahamu kwamba wewe unatakiwa ufike mbali, anafahamu. Lakini ameweka protocol ya mtu kwanza kwamba aende kwanza akamwombe Mungu na Mungu afanye akamsaidia. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwa kuwa kila aombaye hupewa. So mtu ambaye haombi hawezi kupewa ya Mungu. Kwa vitu kwa Mungu vipo. Haimsumbui Mungu kuweka